Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii au katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti za hivi punde ni kwamba ushindi mkubwa kwa TunduLissu katika kesi ya uhaini na baada ya Daktari Slaa sasa hivi kufichua siri hizi tano zitakazosababisha TunduLissu kuachiliwa leo au hata ndani ya miezi ijayo. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Tanzania iko ukingoni mwa kile ambacho kinaweza kuwa wakati muhimu katika historia yake ya kisheria na kisiasa. Mahakama Kuu inatarajia kutoa uamuzi muhimu katika kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani TunduLissu, na matarajio yanazidi kuongezeka kote nchini. Mwanachama wa siku nyingi na mwanaharakati mkongwe wa chama cha upinzani Chadema, Daktari Wilbrod Slaa amezungumza kwa nguvu na kuunga mkono hoja za kisheria za TunduLissu, huku akitoa sababu ya kwamba TunduLissu ataachiliwa leo. Kwa mujibu wa Daktari Slaa, hoja zilizowasilishwa na TunduLissu katika utetezi wake mahakamani si tu kwamba zimeegemezwa kisheria, bali zinagusa masuala ya misingi ya haki, uhuru wa kujieleza na mamlaka ya kikatiba ya taasisi za dola. Matamshi yake yameongezea matarajio ya umma kwamba uamuzi wa mahakama leo unaweza kuashiria mabadiliko katika safari ya kidemokrasia ya taifa hili. Daktari Slaa alieleza kwa kina kuwa shauri kuu la kisheria la TunduLissu lipo kwenye mamlaka mahakama iliyoendesha kesi hiyo kwanza.
Kwenye
Alisisitiza kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka halali ya kusimamia hatua za awali za mashtaka ya uhaini ya TunduLissu. Kulingana naye, mpangilio kama huo ulikiuka utaratibu wa kikatiba na sheria za makosa ya jinai za nchi. Katika tathmini yake, TunduLissu alifanikiwa kudhihirisha kwa ufasaha kwamba mashauri yaliyofikishwa Kisutu hayana uhalali wa kisheria na hivyo kutangazwa kuwa ni batili. Zaidi ya suala la mamlaka, Daktari Slaa alitoa angalizo juu ya namna kesi hiyo inavyoendeshwa mahakamani. Alibainisha kuwa mwenendo wa kesi hiyo umekumbwa na ucheleweshwaji ambao ulionekana kuwa si lazima na unaweza kuepukika. Alielekeza hoja kutoka kwa upande wa mashtaka kutaka mashahidi wao walindwe kwa usiri bila kutoa uhalali wa kutosha.
siri
Kulingana naye, mbinu hii inadhoofisha uwazi katika suala hilo muhimu la umuhimu wa kitaifa. Alionya kwamba michakato ya kisheria inapofichwa ili isichunguzwe na umma, imani katika mfumo wa haki hupotea. Kwake yeye, kesi ya uhaini si mzozo wa kawaida tu, inagusa hatima ya taifa lenyewe na kwa hivyo lazima ishughulikiwe kwa uwazi na uadilifu kwa pande zote. Daktari Slaa alisisitiza kuwa kesi hii dhidi ya TunduLissu inapaswa kuonekana katika muktadha mpana wa mageuzi ya kisiasa ya Tanzania.
zote.
TunduLissu alisema mara kwa mara amekuwa mstari wa mbele kutetea demokrasia na utawala wa sheria. Alidai kuwa kesi hii ya uhaini haihusu uwajibikaji wa uhalifu na zaidi kuhusu jaribio la kukandamiza ama kumkandamiza kisiasa mkosoaji mkubwa wa serikali ambaye si mwingine bali ni TunduLissu. Kwa maoni yake, ushindi wa Lissu mahakamani leo ungevuka ushindi binafsi, ingewakilisha ushindi wa pamoja kwa maadili ya kidemokrasia ya Tanzania, ikisisitiza kanuni kwamba raia na viongozi wote wanalindwa na sheria, sio kudhibitiwa nayo. Akiangalia mbele uamuzi wa Mahakama Kuu, Daktari Slaa alieleza wakati huo huo kuwa wa kihistoria. Alisema kuwa hii si siku ya hukumu pekee, bali ni siku ambayo mahakama imepata fursa ya kuandika sura mpya ya hadithi ya haki na uhuru humu nchini, uhuru wa kujieleza nchini Tanzania. Uamuzi huo aliona unaweza kuthibitisha uhuru wa mahakama au kutilia shaka zaidi uwezo wake wa kuhimili shinikizo la kisiasa. Kwa wanachama wa upinzani, wanaharakati na raia wa kawaida wanaofuatilia kesi hiyo, uamuzi wa Jumatatu unawakilisha zaidi ya utaratibu wa kisheria, inaashiria mwelekeo wa siku zijazo wa utaratibu wa kidemokrasia wa taifa. Katika maelezo yake, Daktari Slaa pia amewataka wanachama wa Chadema na wananchi wa Tanzania kwa upana zaidi kuangalia maendeleo ya kesi hiyo leo. Aliwataka wananchi kutambua umuhimu wa ushiriki wao katika kuangalia na kuunga mkono haki. Amesisitiza kuwa bila kuwa na umakini wa pamoja, azma ya uhuru na haki katika jamii inaweza kudhoofishwa kirahisi. Kwa kufuatilia kesi hiyo kwa karibu, alisema wananchi wanadai jukumu lao kama mlinzi wa demokrasia kufanya taasisi kuwajibika kwa kanuni za uwazi na usawa. Daktari Slaa alimalizia kwa kusisitiza nafasi ya mahakama kuwa mlinzi mkuu wa haki katika taifa lolote. Alisema kuwa bila benchi huru na shupavu nchi haiwezi kuendelea. Alisisitiza kuwa mahakama kuu lazima isimame, itumie sheria bila upendeleo na itangaze haki bila uoga wala maelewano. Wito wake unaonyesha imani kubwa kwamba Katika wakati huu wa Tanzania, mahakama zina uwezo wa kuthibitisha matumaini au kupunguza. Kwake, uamuzi wa Mahakama Kuu ni zaidi ya matokeo ya kisheria, ni mtihani wa ujasiri wa kitaasisi. Kauli za Daktari Slaa tayari zimezua mjadala mpana miongoni mwa wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa, wataalamu wa sheria na watetezi wa haki za binadamu. Wengi wanaona kuingilia kati kwa kutoa uzito na uaminifu kwa kesi ya TunduLissu kutokana na historia ndefu ya Daktari Slaa ya ushiriki wa kisiasa na uongozi ndani ya Chadema. Kesi hiyo pia imevutia waangalizi wa kimataifa wanaohusika na utawala wa kidemokrasia nchini Tanzania, hasa nchi jirani ya Kenya. Iwapo mahakama itaunga mkono upande wa TunduLissu au itaunga mkono mashitaka, uamuzi huo utakuwa na athari mbaya, kuchagiza mitazamo ya uhuru wa mahakama, uwiano wa nguvu za kisiasa na nafasi kwa sauti za upinzani nchini. Kesi hii ya uhaini imetokea dhidi ya mijadala inayoendelea kuhusu uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Vyama vya upinzani vimedai mara kwa mara kuwa mfumo wa sheria unatumika kama chombo cha udhibiti wa kisiasa, huku serikali ikitetea hatua zake kuwa zinaendana na kudumisha utulivu wa umma. Kwa Watanzania wengi, matokeo ya kesi ya TunduLissu leo yataimarisha tuhuma hizo za kuteswa kisiasa au kuwapinga kwa kuthibitisha kwamba mahakama zinaweza kusimama juu ya mabishano ya kivyama. Hata hivyo, umakini mkubwa unaoizunguka kesi hii leo unaonyesha vigingi vinavyohusika, sio tu kwa mwanasiasa mmoja bali kwa mwelekeo wa mfumo mzima wa kisiasa. Zinapokaribia uamuzi wa mahakama, hali ya hewa inakuwa ya mvutano na sintofahamu, matumaini pamoja na kutokuwa na uhakika. Kwa wafuasi wa Chadema, uamuzi mzuri ungesherehekewa kama hatua muhimu ya haki na katiba. Kwa wengine, itakuwa wakati wa kutathmini ikiwa mahakama inaweza kutekeleza jukumu lake kama mwamuzi asiyependelea upande wowote.
Naweza
Maneno haya ya leo ya Daktari Slaa yamezidisha umuhimu wa tukio hili la leo la kesi hii ya TunduLissu na kuwakumbusha Watanzania kwamba yanayotokea mahakamani hayatengani na maisha yao ya kila siku, yanahusiana sana na mustakabali wa uhuru, haki na demokrasia katika taifa. Leo macho yote yanaelekezwa kwa Mahakama Kuu. Hukumu ya kesi ya uhaini ya TunduLissu inaweza kuwa wakati muhimu, si kwake yeye binafsi tu, bali kwa Watanzania wote kwa ujumla. Inaweza kuamua mipaka ya uhuru wa kisiasa, uadilifu wa mfumo wa haki na udhabiti wa kanuni za kidemokrasia nchini. Kwa Daktari Slaa, muda huo una ahadi ya kihistoria kuandikwa upya. Kwa watu wa Tanzania ni ukumbusho kwamba haki ndiyo msingi wa mataifa kusimama au kuanguka. Uamuzi wa mahakama, vyovyote utakavyokuwa leo, utasikika zaidi ya kuta za mahakama na kutengeneza njia ya nchi katika miaka ijayo.
Mtazamaji.
Ni hayo tu ambayo tumekuwa tumekuandalia sasa hivi, lakini kesi hiyo bado haijasikilizwa, lakini ndani ya dakika chache ama masaa machache itaweza kusikilizwa na majaji wataweza kutoa uamuzi wao kuhusiana na kesi hii ya TunduLissu, iwapo atamwachilia huru leo au kesi hiyo itazidi kuendelea mahakamani. Nibonyezee alama ya like chini ya video hii na alama ya subscribe na alama hiyo ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, vile vile itakuwa umetusaidia kwa sana. Mtazamaji, vile vile nibonyezee kiboksi hicho kwenye screen yako. Iwapo utafanya hivyo kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri na kutrend sasa hivi katika nyanja ya kisiasa au mitandaoni.